Madaktari wanagenzi sasa wanataka waziri wa afya Susan Nakhumicha ajiuzulu. Hii ni baada ya madaktari hao kukosa kupewa barua ya kutumwa nyanjani hata baada ya maelewano kupita ama kupitia muungano wa madaktari nchini KMPDU kwa wangetumwa chini ya siku 60 tangu mwezi wa 5, wakisema muda huo ulikamilika hapo jana. Brian Muchiri amekita kambi kwenye makao makuu ya Wizara ya Afya ambako madaktari hao wamefika kuitisha barua. Brian, hebu tufahamishe kufikia sasa pengine ni kipi ambacho kipya wanachosema wanataka hawa madaktari wanagenzi?
Shukran sana Nick, kutoka hapa nje ya ofisi za Wizara ya Afya. Imekuwa ni siku ambayo vijana ama hawa madaktari ambao pia tunaweza tukawaita wazamu, wale intern doctors, walikuwa wamesema kwamba watafika hapa kuhakikisha kwamba waziri wa afya Susan Nakhumicha atajiuzulu ama ametolewa ofisini. Bado wako hapa wanapuliza vipenga, wanaimba, wako na vile vibango vile vya kusema kwamba siku zile 90 ambazo zilikuwa zimepeanwa kwamba watapata barua zao za kufika maeneo mbalimbali nchini zimekwisha. Hata hivyo, Nick, dakika chache zilizopita nilipata fursa ya kuzungumza na katibu mkuu wa KMPDU, huyu ni Davji Atellah, kwa njia ya simu, na akanihakikishia kwamba ndio mkutano wenyewe pasi na swala ambalo lilikuwa limejitokeza hapo awali asubuhi hii kwamba shughuli yenyewe ilikuwa imesitishwa kunradhi. Amesema kwamba kuna wale vijana ambao walikuwa wameweza kupitia kwa njia za chini chini na kuvuruga ule mtandao wao wa X, na kwamba mkutano wenyewe bado uko hapa nje ya afisi za MOH. Hata hivyo pia huyu Davji pia alisema kwamba wanakutana na uongozi wa serikali kuhakikisha kwamba swala hili limetatuliwa. Nick, pia nikueleze kwamba kuna wale madaktari wengine ambao ni clinical officers. Tumeweza kuambiwa ama tumesikia kwamba wao wamesitisha mgomo wao kwa sababu swala lao la mishahara na kazi limeweza kutatuliwa na sasa wao wamemaliza shughuli yenyewe. Nick.
Naam, asante sana Brian Muchiri, bila shaka tutazidi kufuatilia taarifa hiyo na mtazamaji huyu bwana.